KTN News.
Shukran sana Ken Gichuhi. Kuchelewa kutangazwa kwa bei mpya ya gunia la kilo 90 la mahindi kumeacha wakulima katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa katika njia panda, huku mvua kubwa ya El Nino ikitarajiwa. Hili limewapa nafasi wafanyabiashara wakati kuwapunja wakulima jasho lao. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Msimu wa kuvuna unaendelea katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, ila hadi kufikia sasa serikali haijatangaza bei ya mahindi ya gunia la kilo 90. Kwa upande mwingine, mvua El Nino imekodoa macho, hivyo kuacha wakulima katika hali ya taharuki.
Mafuta imeendelea kuongezeka, so sisi kama wakulima we are affected. Kwanza kabisa ningependa nishukuru our president kwa sababu alituletea mbolea, hiyo ninashukuru. Ningependa pia kama mkulima niseme ya kwamba tutengenezewe bei ya mahindi kwa hivi sasa, kwa sababu tunaona ya kwamba price ya mahindi imedrop na middlemen wana take the advantage. So ninaomba ya kwamba wa president atupatie the new price ya mahindi ili maisha ya mkulima isonge mbele.
Ni kidogo sana, nafikiri watu wanauza kwa sori ya shida shida kidogo kidogo.
Yeah, na middlemen ndio wana.
Watoto wanafanya mtihani, wengine wamefukuzwa nyumbani na mtihani inakaribia, so they sell it at throw away, wanauza kwa hiyo bei ya chini sababu ya mashida mingi.
Vita vya panzi, furaha ya kunguru, wafanyabiashara wakati nao wameonekana kufaidika na hali hii. Bei ya gunia la mahindi imeshuka kutoka shilingi 4500 hadi shilingi 3700 licha ya ongezeko la gharama ya maisha.
So ningependa tu ni request Mr. President ya kwamba tupewe bei mzuri ya mahindi yetu kwanza tuuze, ndio ashughulikie hiyo ya kuimport ili wakulima tusikuwa affected kabisa, kwa sababu maisha ya sasa imekuwa ngumu.
Ndio serikali wakuje apatie sisi kweli, na wale wenye wana shamba kidogo kidogo wajaribu hata wasaidie hao kupatia hao fedha kidogo.
Mnamo Jumatano, ujumbe kutoka Wizara ya Kilimo unatarajiwa kuzuru kaunti ya Uasin Gishu na ile ya Trans Nzoia. Elvis Kosgei, KTN.